Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Naam, ikiwa ni siku ya Jumanne kabisa, tarehe ni 1, ikiwa ni tarehe mwezi ni wa 9, mwaka ni 2020. Naam, basi kama kawaida hapa mezani Ngosha TV asubuhi na mapema mubashara kabisa tunakuletea magazeti kuweza kujuza ni nini kile kilichotokea katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti yote Tanzania. Tunafungua kurasa kabisa na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hapa kurasa zake za mbele natujuza kwamba kwa mziki wao mtalewa tu, huyu jamaa mbaya, kichwa kama shoot. Okay, hao ni wana Dar es Salaam Young African. Napasema kwamba Rasta my sister huyu hapa, Rasta my sister huyu hapa. Okay, mjeshi ampa uzi Dar es Salaam. Okay, hiyo ni Konde Boy akimkabidhi huyo striker wa Dar es Salaam Young African. Hapa kimataifa, Septemba tarehe 3, ni Ujerumani vs Hispania, ambapo game linapigwa saa 4 dakika saa 3 dakika 45 usiku. Okay, hapa sema kwamba Morrison utawaua Sven, mbona bado? Okay, kasi yake ni baraa Boko anakukosaje hapa? Okay, huyu shuti du. Okay, habari picha yapo. Hawa ni hao mastreka wapya ambao wamesajiliwa katika hivi vilabu vya Simba na Yanga. Okay, naam. Geuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ampa Mekano Upamecano apacha wa Magwala Upamecano pacha wa Ali Magwara. Okay, habari picha hii hapo tumeona Messi katega mgongo, inasemaje? Paundi 630 ni La Liga yasisitiza bei ya leo, Messi una sepa zako. Hiyo La Liga asisitiza bei ya leo, Messi kama huna hela basi sepa zako. Kinyang'anyiro hicho kwa paundi 630 milioni. Okay, tukiachana na magazeti twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo hapa kurasa za mbele natujuza kwamba CCM Maalim Seif aache kutafuta kiki. Okay, CCM hiyo anasema Maalim Seif aache kutafuta kiki. Wanawake milioni 10 EAC kufunguliwa fursa za biashara. Okay, hapa sema kwamba ACT Wazalendo yatangaza vipaumbele vyake. Okay, waliokopa bodi ya mikopo warudisha bilioni 15 kila mwezi. Okay, twende gazeti la Habari Leo, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba mchezaji Yanga asajiliwa Rwanda. Okay, raisi amuita Messi Argentina. Taarifa yote ipata pia katika kurasa wa 22. Kifaa kipya Yanga chatua. Okay, habari picha ya Paul Yakubu huyo, kifaa kipya Yanga chatua. Okay, Yakubu jezi nambari 10. Okay, Simba yaikandamiza FC Arusha mabao 6-0. Okay, napendeza. Gazeti la Mwananchi tukiliangalia siku ya leo, siku ya Jumanne, katika kurasa zake za mbele, tukianza na upande wa habari, na tujuza kwamba usiposajili ndege isiyo na rubani faini shilingi milioni 1 au kifungo. Taarifa yote ipata katika kurasa wa 5. Okay, gazeti la Mwananchi bado tunalo kurasa zake za mbele na tujuza kwamba CCM yafanya kweli Zanzibar, vigogo 4 wakiwemo Mkuya Raza wakwama uteuzi. Okay, hapa kama ACT Wazalendo yazindua ilani ya kazi na bata. Okay, hapa nasema kwamba ushindani jimbo la Moshi mjini si wa kitoto. Habari yote ipata katika kurasa 24. Hapa moto wateketeza tena shule ya sekondari Mivumoni, nayo taarifa utaipata katika kurasa wa 5. Pia serikali yaagiza watumishi waliotia nia kurejeshwa kazini. Okay, napendeza. Katika jamii, simulizi ya aliyemua bibi ili arithi ng'ombe 25. Taarifa yote ipata katika kurasa wa 3. Hiyo simulizi ya bibi aliye Aliyesimulizi aliyemuua bibi ili aweze kurithi au ng'ombe 25. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga yabaki kasi kasi kesi ya Morrison. Yanga oh, Yakuba nimekuja kufunga tu. Huyo ni striker huyo Rotua hapo jana katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Yakuba jezi nambari 10 amesema kwamba yeye ni kufunga tu. Okay, naam. Twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumanne kabisa leo inatujuza kwamba hii HESLB yaongeza muda maombi ya mikopo. Okay. Aubameyang kumalizana na Arsenal. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 23. Huyo ni striker Aubameyang kumalizana na Arsenal. Okay. Ni mbele kwa mbele, kishindo cha JPM kutua Singida leo. CCM yaandaa mawakili 76 kutoka ushauri kwa wagombea wao Zanzibar. ACT Wazalendo nao kuzindua kampeni Lindi. Chadema yatua Arusha. Taarifa utaipata pia kiundani zaidi katika kurasa wa 4. Okay, naam. Maofisa benki Blela kizimbani kwa kugushi dola milioni 300. TCCAA yaanza kukamata drone. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Mtanzania tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, sema kwamba Mwasiti najivunia rangi ya ngozi yangu. Okay, chuma kingine cha tua Dar es Salaam Young African. Yapo habari picha Yakubu yo. Okay. Manara asemaje? Yanga hii itasuuza moyo nyoyo zetu. Huyo ni Haji Manara asema Yanga hii itasuuza nyoyo zetu. Naam, tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo, siku ya Jumanne, inatujuza kwamba kamati kuu CCM yateua majina wagombea uwakilishi Zanzibar. ACT Wazalendo yataja vipaumbele muhimu 11, yaahidi elimu bure hadi chuo kikuu, bima ya afya kwa kila Mtanzania. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, na Askofu KKT akerwa na matusi kampeni katika kipindi cha uchaguzi. Okay, bodi ya mikopo yaongeza muda wa maombi. Aha, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Naam, tukiuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Neymar rasmi atabakia PSG. Okay, kocha S7 akunwa na majembe Yanga Sports Club, atabiri mbio ngumu za ubingwa akisifu kikosi chake kucheza kitimu zaidi. Huku nini zama ndani unapata taarifa hiyo zaidi. Okay, habari picha yapo Konde Boy akimkabidhi hiyo Yakubu jezi hapo akija kwa Unistreka huyo katika timu ya Dar es Salaam Young African. Sugni awasili ahidi furaha. Okay, naam. Tuachane hilo gazeti, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Kafulila apangua hoja 7 za Tundu Lissu kitakwimu. Okay, bilioni 15.57 za tumwa vyuoni kuwawezesha wanafunzi. Okay, CCM yatangaza kikosi cha ushindi Zanzibar, yasimamisha wagombea ubunge uwakilishi katika majimbo yote Unguja na Pemba. Okay, naam. Seifu aonywa aache kutoa hoja za uzushi. Msajili wa vyama vya siasa akemea vitisho vya Chadema kwa wanahabari. Okay, Rais Magufuli kunguruma Singida leo. Taarifa nayo pia utapata katika ukurasa wa 5. Pia hapa hapa Ngosha TV tutaweza kurushia live kabisa moja kwa moja hiyo kunguruma kwa Rais Magufuli leo Singida. Naam. Okay, gazeti la Jiji kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba CCM upinzani mkome kutaja viongozi wetu. Kafulila auchambua upotoshaji wa Lissu, apangua hoja zake chuki binafsi dhidi ya JPM, amshangaa anavyotumika ili kupotosha umma. Taarifa hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 2. Okay, kaya 1320 Arusha zaomba kujitoa tasafu. Okay, kumekucha JPM Kuiteka Singida leo. Okay, naam. Gazeti la Jiji kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Rais Argentina ajitosa sakata la Messi. Okay, Sagni siamini mapokezi haya. Okay, ndiyo Sagni asema aamini mapokezi haya. Okay. Aha. Naam. Twende gazeti la Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba watumishi bandari ya Kigoma kizimbani kwa rushwa. Taarifa yote ipate katika kurasa wa 7. Pole Pole naam, asemaje? Amuonya Babu Maalim Seif, amwambia kwa umri wake wa uzee anaona haya kujibishana naye, mziki wake hauwezi. Majina ya wagombea ujumbe baraza la wakilishi na viti maalum kwa CCM Zanzibar hadharani. Abainisha Dr. Hussein Mwinyi anafanya kampeni za kistaarabu na kisayansi bila kutoa povu. Okay, huyo ni Pole Pole huyo msemaji mkuu wa CCM. Hospitali mpya ya mkoa Mara yaanza kutoa huduma. Mama wa kwanza ajifungua salama na wengine wafuatia. Mtoto apewa jina la baba wa taifa Julius, huku wengine wakipewa Maria na Samia. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hospitali mpya ya mkoa Mara yaanza kutoa huduma. Hii inapendeza. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Mane kuziba pengo la Messi Barcelona. Okay, kocha Simba atarajia msimu mgumu 2020 2021. Kikwete avishauri vilabu kuwekeza kwenye watoto, asema suala la Morrison Yanga kwenda FIFA ni kupoteza muda. Okay, napendeza mheshimiwa. Harmonize awajibu wanaompa kazia. Harmonize awajibu wanaompa kazia. Huyo ni Konde Boy baada ya kuweza kuonyesha ule unguri wake wakati akicrow hewani hewani hapo na kuweza kutulia mgongo. Okay, twende gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Nyerere Memorial Hospital open door to public. Okay, hapa kama BOT assistant to surprise financial institutions, government to construct 1,500 secondary schools countrywide. Okay, UN chief ask countries to be embarrassed clean in energy. Okay, now when we turn back the Echo in the sports side, he say that Simba Sports Club coach explain Bwalias as impact. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne kabisa tulivu. Na bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile taarifa zetu za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV, ikiwemo na Amka na VOA, ikiwemo na DW, zikiwemo na taarifa zingine za habari za hapa na pale, na hasa hichi kipindi cha kampeni, kazi yetu ni kuweza kuwarusheni nyinyi matangazo, hasa hawa watu wagombea wanapoenda kujinadi katika mikoa nje na ndani. Basi sisi tunachokifanya tunaweza kuwarusheni hivi vipindi hapa hapa live moja kwa moja, mnakuwa mnavipata. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako bonyeza hicho kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za hapa na pale, zikiwemo za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni Jumanne njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.